Hawa ni kuku chotara, kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Hapa sasa wana miezi 3.5, wakifikisha miezi 5 wanaanza kutaga. Wanafugika kama kuku wa kienyeji. Kama eneo lako ni kubwa, unawaachia wanakuwa wanajitafutia chakula wenyewe, wanakula majani, lakini kama mazingira ni madogo, basi unaweza kuwafugia ndani kwa ndani. Katika banda majogoo yawe mengi zaidi kama unafuga kwa malengo ya kuuza nyama, lakini kama ni mayai, basi mitetea iwe mingi zaidi. Katika kundi hili wana miezi 8 sasa hadi hapa walipo, lakini walianza kutaga wakiwa na miezi 5. Ukiamua kula mayai sawa, ukiamua kutotolesha wewe tu. Haya sasa nimekuletea shortcut. Hawa wamebakiza mwezi 1.5 waanze kutaga. Soko la mayai lipo. Chukua hawa chap. Wakianza kutaga hawatauzwa, utakuja kununua mayai au ununue vifaranga na wewe ukaanze safari peke yako. Nipo kwa ajili ya kukushika mkono, kukushauri. Pia tunavyo vifaranga vya broiler. Broiler ni kuku wa nyama nafugwa mwezi mmoja tu, tuambie unataka wa kampuni gani, lakini pia tunatoa huduma ya kutotolesha mayai. Kama una mayai yako unataka tukutotoleshe, piga simu, lete mayai nikutotoleshe kwa kutumia mashine zenye viwango, zenye utendaji bora. Lakini pia tunauza mashine kwa ajili ya kutotolesha, kama hii ni ya mayai 60, lakini hii kubwa zaidi ni mayai 528. Humu ndani ndo kunapopangwa mayai. Hii ya umeme na sola inaingia mayai 60. Ikiwa level 2 mayai 120. Piga simu yako moja nikupe huduma. Mashine ziko tayari za mayai 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 na kuendelea. Lakini tunao vifaranga vya kanga, hawa weupe kabisa ni kanga weupe na hawa wa madoa ni kanga wa madoa. Mashine zetu zinatotoa mayai aina zote bana. Hawa ni batabukini, mshirikishe unamjali video hii, tufuge pamoja kwa upendo.